Kanisa linakuja pamoja. Kanisa sio haya majina ninayojiita haya. Kanisa ni wale waliotakaswa kwa damu ya Yesu. Wako dunia mzima na hawajuani yamkini kwa majina, lakini dunia mzima leo wanakuja pamoja kuhakiki na kushangilia na kukumbuka kwamba Kristo alitufia msalabani na ametukomboa. Kwa sababu kifo cha Yesu kwa walimwengu na wasomi na wanazuoni na mafalsafa wakianza kufanya udadisi wao na Mungu alivyo, wanaona ni upuuzi, Mungu hawezi kufa, inawachanganya kichwa. Lakini kumbe upuuzi huo ni nguvu kwetu. Tuliuzwa, tuliuzwa. Na ndio maana tunasema Yesu ni mkombozi, alikuja kutukomboa kutoka dhambini. Na alitukomboaje? Alilipa gharama. Hukomboaji kitu, Yesu akukomboa tu. Ndio maana nasema Biblia inatumia lugha nyingine hatuelewi. Yaani unapokomboa saa nyingine unanunua vitu vyako vimechukuliwa, unavinunua tena, unarudisha. Sasa ndio maana nasema alitununua kwa bei ya damu yake, ya mauti yake, na akajifanyia taifa. Kwa hiyo Yesu ametununua, ametukomboa, ametukomboa kutoka dhambini kwa kutununua. Tulikuwa tunapigwa mnada, Tulikosea, tukapigwa seli, tukauzwa, na ili basi tuweze kurudi, ilitakiwa tukombolewe, turudishwe na gharama ilipwe. Yesu ametupatanisha sisi na Mungu kwa damu yake, na ni kuhani mkuu pekee. Baada ya Yesu, nikawaambia cheo cha ukuhani mkuu kimeondoshwa miongoni mwa wanadamu. Kuhani mkuu ni Yesu peke yake. Una sababu ya kwenda kuchanja chale, una sababu ya kwenda kununua maji, una sababu ya kwenda kununua makeki ya upako, unakwenda sio hapana, tunaenda direct, tunaye kuhani mkuu. Na hiyo Biblia inasema alijaribiwa sawa sawa na sisi. Yaani alijaribiwa kama wewe unavyojaribiwa. Lakini Biblia inasema afanye nini? Hakutenda dhambi. Kwa ajili ya mauti yake, kwa damu yake, ili aweze kumharibu huyu aliyekuwa na nguvu za mauti. Jina la Yesu ukilitamka, kuna nguvu inalifuatilia. Ni nini kinatamkwa? Ni nini kinaitwa? Yaani kuna nguvu inakuja kusimama juu ya jina hilo. Unapotumia damu, jina, unasema kwa jina la Yesu. Bwana, hiyo ni fataki atomic cha mtoto. Kwa jina la Yesu, shetani anajua. Salama yetu ni kubakia ndani ya damu. Tukiwa ndani yetu, Yesu akiwa ndani yetu, tukiwa ndani yake, tunakuwa salama na shetani hatusogelei. Waebrania ile 2:14-15 anasema kwa mauti yake, kwa mauti yake alikufa ili amharibu aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Yani kitendo hicho Yesu alichokifanya ndicho kumponda Ibilisi kichwa. Kwa hiyo tulikuwa na hati mbele Mungu inatushtaki. Hao Yesu alipoichukua ile hati mzee, akaifuta